Haya, kwa majina si mnanijua nyinyi nyote. Kwa majina ni Mlachake, si mnanijua? Niko hapa kwa niaba ya mheshimiwa nani? Robinas Oyaro Makana aka huyo si boss, huyo ni mfanyikazi. Kwa sababu mumeamua nyinyi, sio mimi. Mumeamua kuanzia 2027 Robinas Makana atakuwa mfanyikazi wetu. Raundi hii tusichague kwa bosses, tunataka kuchagua mfanyikazi. Ndio maana huyu kijana ni kijana mdogo sana, tukimtuma pale bunge atawafanyia ka. Na tunasema wana bodaboda nyinyi, si eti nyinyi ni wajinga, nyinyi ni watu wasomi. Nyinyi ni watu wasomi, ni ila hatujapata mambo ya kazi. Lakini Mheshimiwa Makana akiingia, tunajua kazi ni mingi katika sub county yetu, si ni kweli? Kila mmoja wetu atapangwa kulingana na mahali anastahili kukua. So kwa pamoja nyinyi nyote, Makana anakuja na hii mkono. Hakuji na hii, anakuja na gani? Na hii mkono. Anawabembeleza, anawaambia mumsaidie nyinyi. Na nyinyi bodaboda mzee mkitumika eti ni wakati wa kuleta fujo. Si raundi tumeelimishwa. Raundi sisi ni werevu, ile mambo ya fujo na kukimbia na pikipiki kuharibu kura za wananchi hatutaki. Raundi tunaenda kuchunga kura ya Mheshimiwa Robinas Makana kwa sababu mmechoka na mimi sikuangi na mambo mingi. Mimi ni mfupi sana kama kiongozi Mheshimiwa Makana. Najua ni mfupi hivi lakini ni mwerevu kiakili. Next time tutamuita David, si ni kweli? Kwa sababu tunataka tumtoe kwa msitu akuje kutuokoa katika Nakuru Town West. Si hata mnajua David mahali alitolewa? Si alikuja kusaidiana? So nyinyi nyote kwa pamoja tukiwa na huyu mzee rafiki yangu, tumekutana na yeye mara mingi sana hata kwa ile stage yake. Kwa pamoja tushikane mikono tusonge mbele. Wale viongozi ambao wamechoka na uongozi tunawaambia waende nyumbani. Kupumzika ni kitu ya na change ni kitu ya ma. Hata nyinyi wazee mkifika nyumbani upate mama alikuwa amepanga vitu zake hivi, kitambaa ile alikuwa ameweka jana, amebadilisha, nyumba imeonekana safi, si hata wewe unasikia mzuri, si hata wewe unakaa kistarehe. So 2027 ni mwaka wa mabadiliko, ni kweli? Nisiseme mengi, nimefurahi kuwa na nyinyi hapa. Mkimaliza mimi niko na kitu kadogo tu hivi. Nitapea viongozi wenu, halafu saa zile mnatoka hivi, mnajua vile tunafanyanga. Nyinyi si watu wazuri, nyinyi ni watu wa heshima. So niko na 5,000 hapa, sasa sijui nitakabidhi nani hizi 5,000 za Mheshimiwa Makana. Ni kweli? Haya, nyinyi ndio mtaniambia kwa ile mkono utaweka na wao watahesabu wajue ni 5,000 ama si kwa rahisi, ni kweli?
Treasurer. Treasurer, chukua hiyo.
Haya, chema, nimesemekana nikupee hii soda kidogo. Wakitoka hapo wakielekea nyumbani, labda wanaweza nunua sabuni wakienda nyumbani. Asante sana.